To my channel. And also press this bell icon.
Na karibu sana mwana michezo wa Sanga TV, tuendelee kuzungumza taarifa mbalimbali za kimichezo zinazoendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Kubwa zaidi ni kinachoendelea hivi sasa mara baada ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutangaza uwanja rasmi ambao utatumika katika dabi ya Kariakoo Mei 3. Uwanja nyumbani wa Simba ni Meja Jenerali Isamuyo pale Mbweni, Dar es Salaam. Nini ambacho kinakwenda kutokea? Tunaendelea kupata comment nyingi na maoni mbalimbali ya mashabiki wa soka kwa hivi sasa kinachoendelea. Nipo na mtaalamu Dosa, mshabiki wa Young Africans, miongoni mwa mashabiki ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Tupe comment yake kulingana na hiki ambacho kinaendelea. Dosa Traore.
Yes, I'm here.
Mambo vipi? Kama kawa.
Dosa Traore, mtu makini, mtu mbadi, Jeshi la mtu mmoja, kijana mwana mapinduzi.
Mambo yanasonga. Ha? Mtu mbadi. Jeshi la mtu mmoja. Kumbe yote yako.
Na sifa nyingi, Yote yangu hayo.
Ah.
Hata ukiniita Lumumba pia hujakosea.
Bana, sawa, tuzungumzie hiki ambacho kinaendelea hivi sasa mara baada ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoa taarifa rasmi ya uwanja ambao unatumika kwa dabi ya Kariakoo. Ni Meja Jenerali Isamuyo Mbweni jeshini Dar es Salaam. Wengi wanasema ya kwamba, na Mwindi ameniambia kwamba ulimwambia pale Amtoboi. Ni kweli ulimwambia Mwindi Amtoboi pale Meja Isamuyo?
Short hiyo.
Eh?
Short hiyo.
Ah, tuzungumzie kweli kwamba Kwamba Mimi nataka tu uthibitisho wako.
Short hiyo kaka. Short hiyo. Short hiyo.
Ni kweli?
Short hiyo.
Niambie wewe mwenyewe.
Statistic inaonyesha tu. Statistic inaonyesha tutoboi.
Eh?
Statistic.
Takwimu.
Yes, inaonyesha tutoboi.
Amtoboi.
Yes.
Dabi kupelekwa pale Amtoboi.
Statistic inaonyesha hatutoboi.
Nichanganulie hizo inaonyesha
Yani takwimu uwanja wa Meja Isamuyo sio uwanja wetu.
Ni ngumu kutoboa.
Hatuna bahati nao.
Kumbe
hatuna nafasi nao, hatuna uwezo nao.
Kwa hiyo mchezaji anakubali ile.
Tumecheza mechi nyingi lakini hakuna mechi hata moja tumeokota alama tatu. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kama sisi hatutaki uwanja, basi uwanja hututaki sisi. Kwa hiyo nimewaelewa sana Simba na niwapongeze kwenye hili kwa sababu ni mechi ambayo ni ya kimaamuzi, ni mechi ambayo ni ya kimkakati mkubwa, ni mechi ambayo inakwenda kumaliza ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu.
Wengi wanasema Simba kupeleka mechi Meja Jenerali Isamuyo amewini pakubwa. Ni kweli kwa maoni yako, comment zako, ni kweli Simba amewini kuipeleka mechi Meja Isamuyo?
Ndio maana nikasema ni mechi ya kimkakati na mkakati wa Simba ulikuwa ndo huu. Siwezi nikasema Simba wamewini kupeleka mechi Meja, lakini mkakati wa Simba umefanikiwa. Leo unakwenda kucheza na Yanga. Yanga ambayo imekufunga mechi 6 kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Yanga ambayo imekufunga kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Lakini Yanga ambayo pia ililazimisha sare kwenye uwanja wa nini? Wa Amaan Complex. Whichness ni lazima utafute uwanja ambayo wewe binafsi unaamini mpinzani wangu hapa chomoi. Kwa hiyo mimi nimeelewa sana viongozi wa Simba. Na ni katika hili huenda ikawa wameupiga mwingi kuliko viwanja vyote wamewahi kuchagua.
Eh?
Na wakishindwa kumfunga Yanga mechi hii, hakuna mechi ambayo watamfunga tena.
Simba wakikosa kumfunga pale Yanga
hawatamfunga tena. Kwa sababu wanakwenda kucheza kwenye uwanja ambao wao ni uwanja wao nyumbani. Wanakwenda kucheza uwanja ambao Yanga yeye mwenyewe hajawahi kupata matokeo ya alama tatu. Wanakwenda kucheza uwanja ambao Yanga mwenyewe anajua Meja Jenerali Isamuyo mimi hainitaki. Kwa hiyo ni fursa kwa Simba, na akishindwa kutumia fursa hii, yes, ligi itakuwa imemalizika, Yanga kuwa bingwa mara 5 mfululizo. Yes.
Ni kama wanasema wanalipiana visasi. Yanga kuitoa mechi Dar es Salaam kuipeleka New Amaan Zanzibar, na Simba kuitoa mechi Mkapa kuipeleka Meja Isamuyo. Ni kisasi kwako wewe unavyoona? Kulingana na kile ambacho alikifanya Young Africans.
Mimi naona ni utaratibu wao tu wamekubali, kwa sababu bodi ya ligi unampa mtu kuchagua uwanja wote anaotaka. Sisi tulichagua Amani, yeye kachagua Meja Isamuyo. Binafsi mimi sioni shida, sioni kama ni kisasi, ila mwenye timu akashinde kwenye Meja Isamuyo, mwenye kikosi apeleke Meja Isamuyo. Yes, mwenye uwezo atashinda hiyo mechi. Lakini kwa indicator ya mpira wetu unavyoelekea hivi sasa, mimi naweza nikasema binafsi kabisa Simba asiposhinda mechi ya tarehe 3 hatoshinda tena. Kwa hiyo Simba ana nafasi ya kushinda kwenye mchezo huo, sio lazima, lakini Simba ana nafasi Ya kushinda kwenye huo mchezo. Moja kwa condition ya uwanja ambao yeye mwenye binafsi ameumiliki kwa muda mrefu kwenye ule uwanja.
Unafikiri hizi kelele zinatokana na nini? Kwamba mechi mara baada ya kutangazwa Simba wanacheza Benjamin Meja Isamuyo, kelele zikawa nyingi sana. Kwako wewe ulishawahi kujiuliza kwamba hizi kelele zinatokana na nini? Kwa nini mechi imeenda kuchezwa pale na mengi haya yanaibuka?
Mimi nilikuwa nafahamu kwamba mechi itachezwa Meja Isamuyo. Yes. Na kelele zimekuja kwa sababu as a surprise kwao. Kwa hiyo wache waendelee kupiga kelele, lakini Waswahili wanasema ukiona kilio kimezidi msibani basi ujue maiti inataka kutoka.
Ukiona?
Kilio kimezidi kwenye nyumba ya msiba basi maiti inatoka kuelekea kaburini.
Ukiwa unamaanisha?
Namaanisha watu wakutane Meja Isamuyo.
Mara umetumia msamiati.
Yes. Hiko ni Kiswahili ambacho kinapatikana mkoani kwetu huko Tanga huko.
Na wewe unavyoona uwanja wa Meja Isamuyo una hadhi, unaridhisha kucheza dabi ya Kariakoo?
TFF wamethibitisha hilo. Bodi ya ligi wamethibitisha hilo. Mimi nani? Mimi nakubali na mimi nakubaliana na bodi ya ligi, nakubaliana na TFF, lakini nimesikia taarifa ile ya bodi ya ligi baada ya Simba kuchagua uwanja Meja Isamuyo, kabla ya kutoa taarifa rasmi walikwenda kwenye vilabu vyote hivyo wakakubaliana na yes na Yanga wakakubali yes, tutakwenda kukipiga hapo hapo. Kwa hiyo mwenye timu aje na mwenye timu ashinde kwenye hiyo mechi. Yes.
Kwamba na yale maneno nimesikia kauli ya Haji Sunday Manara kwamba tunapoelekea hivi sasa ni kuipoteza mvuto dabi ya Kariakoo. Hatuwezi kufanya uuni kama huu ambao unaendelea.
Naheshimu mtazamo wake, naheshimu hisia zake, lakini vile vile naheshimu kwa yeye ni mwandamizi kwenye sekta kama hiyo. Ila binafsi mimi naamini dabi hata ipelekwe nchi nyingine bado itabaki kwa dabi. Nishawahi kuona mechi ya Real Madrid na FC Barcelona inatoka Spain inapelekwa Dubai, inapelekwa Marekani na bado hadhi ikawa ni ile ile ya El Clasico. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ni hoja dhaifu. Mimi naamini heshima ya dabi itaendelea kuwepo, ubora wa dabi utaendelea kuwepo. Labda heshima ya dabi tuivunje sisi kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaingia kwenye mpira na wao sio watu wa mpira, ndio wanaweza wakavunja heshima ya dabi. Lakini hadhi ya dabi ya Simba na Yanga hata ipelekwe nchi yoyote duniani bado hadhi itakuwa ni ile ile. Swala la mashabiki, dabi itaendelea kuwepo hata kama mashabiki wasiingie hata mmoja kwenye huo uwanja. Kwa hiyo abaki na msimamo wake, ila mimi msimamo wangu naamini mechi ya Yanga na Simba ni mechi inayoshika nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Hata ikiwekwa nchi yoyote bado ubora wake utabaki pale pale.
Kwamba Manara alikuwa na hoja dhaifu ya kuhoji, kwa sababu yeye alichohoji ni kwamba aliwauliza viongozi wake hii mechi kwenda New Amaan Zanzibar, mechi ya kwanza, wakampa majibu ya kiuni viongozi wa Young Africans. Sasa Simba nao ni kama walilipa kisasi, kwamba Manara anaamini walioanza hivi ni viongozi wa Young Africans.
Mimi najua viongozi wangu wa Yanga sio wahuni. Labda yeye anazungumzia viongozi wake anaowajua, lakini viongozi wangu najua mimi sio wahuni. Ila kila mtu abaki tu na msimamo wake. Yeye akiamini hilo na sisi tunaamini hili. Mimi naamini mechi ya Yanga na Simba hata uitoe hapo uipeleke nchi nyingine bado itahesabika kama dabi na bado ubora wake utabaki pale pale. Kwa hiyo tunaheshimu mawazo yake, ila ukubwa wa Yanga na Simba upo miaka nenda miaka rudi. Inawezekana hata yeye kabla hajazaliwa heshima dabi ilikuwepo, ubora dabi ulikuwepo na bado tukaendelea kuwepo. Lakini Simba kaitoa Temeke kaipeleka Kinondoni, Yanga kaitoa Temeke kaipeleka Zanzibar. Labda aseme kwa kuwa yeye ni Yanga, labda aseme sisi tulikosea kuitoa Dar es Salaam kuipeleka Zanzibar. Labda aseme hivyo.
Mechi nyingi za dabi ya Kariakoo huwa kuna faini mbalimbali, watu kuruka mageti, kuhusishwa na mambo ya ulozi, haswa mechi nyingi za Benjamin Mkapa. Sijawahi kusikia hata mara moja uwanja wa JKT pale Mbweni timu imepigwa faini kuruka kwenye mageti, timu kutoingia vyumbani kusingizia zinapigwa harufu za dawa, sijawahi kusikia pale Mbweni. Lakini Benjamin Mkapa mara kadhaa Young Africans wamekuwa wakikutana na hizo rungu, faini za milioni 5, wachezaji kuruka mageti, mashabiki kuruka mageti, kupita mlango ambao sio. Hizi tumezishuhudia mara kadhaa kwenye dabi ya Kariakoo, haswa Benjamin Mkapa.
Ni kweli nakubali na hoja zako kwamba Yanga kashashikwa mara kadhaa na tuhuma kama hizo za vyovyote tu, imani za kishirikina, kuruka mageti, lakini hata pia Simba kashia kushikwa na tuhuma
kuruka mageti, kupita mlango sio.
Kwa hiyo tabia zao zinafanana. Ila nataka kuwaambia wale watu wanaotumwa kwenda kufanya mambo kama hayo, ile ni Meja Jenerali Isamuyo, ule ni uwanja wa jeshi, na wanajeshi huwa na rafiki zangu pale wamenitumia salamu, wameniambia kuanzia Jumatatu Leo si Jumamosi, kesho Jumapili, kuanzia Jumatatu uwanja utalindwa kwa mamlaka ya kijeshi.
Taarifa ambayo ni unayo mara baada ya Simba kutangaza mechi ni Meja Isamuyo.
Kuna kwamba kuanzia Jumatatu mamlaka za kijeshi zitalinda ule uwanja kwa timu yoyote isipeleke mambo ambayo hayatokuwa na uhalisia kwenye mpira wa miguu. Kwa taarifa nilizozipata mpaka sasa, uwanja ule unamilikiwa na mamlaka za kijeshi.
Hizo nazo
Kwa kuanzia Jumatatu mamlaka za kijeshi zitaanza kuulinda ule uwanja.
Meja Jenerali Isamuyo.
Shabiki yoyote, mwanachama yoyote ambaye anabebeshwa ndonga kwa ajili ya kwenda kufukia uwanja,
Dosa tuliweke sawa.
Mwanachama yoyote, shabiki yoyote ambao wanabebeshwa ndonga, ndonga unajua?
ambao wamepanga kwenda Mizigo.
Mizigo.
Taalamu bwana mimi.
Wewe mtu wa Tanga kumbe. Umeelewa haraka. Ambao wanabebeshwa ndonga, waambie ule uwanja ni wa jeshi. Wanajeshi wako macho. Na wamenitaarifu tuko tayari kuulinda uwanja usiku na mchana, kulinda heshima ya dabi. Tupo tayari kulinda uwanja usiku na mchana ili jeshi letu lisiingie doa kwenye imani za kishirikina.
Wa Meja Jenerali.
Mpe salamu kapteni.
Kapteni Kizinga.
Mpe salamu kapteni. Siku moja moja sasa beba ndonga. Mpe salamu.
Bwana, mizigo unaobebeshwa hiyo bwana itakuzuru.
Ule uwanja ni Meja Isamuyo. Jenerali alafu. Kwa hiyo lazima mashabiki wawe makini. Ni lazima mashabiki wajue majukumu yao ni nini wakiwa ndani ya uwanja. Sababu mashabiki wa Simba wana tabia za kiuni sana. Wana tabia za kugoa viti, wana tabia za kurusha makopo, wana tabia za kutukana watu ndani ya uwanja.
Kumbuka ile ni Meja Isamuyo.
Uwanja wa jeshi. Unaweza ukaona umekaa na mtu kavaa nguo za kiraia, kumbe ni mzee wa nini? Wa kazi. Ukapotea. Na uzuri pale Meja Isamuyo kuna jela pale pale.
Wewe ukileta makosa tu unasogezwa.
Hifadhi ipo. Na ni watahadharishi wale mashabiki ambao walitishia kumpiga mwenyekiti. Walitishia kumpiga nani? Mwenyekiti pale. Wawe makini kwenye ule uwanja. Wamejipanga.
Na nimeona mara baada ya kutangaza wamepost JKT wenyewe wakasema mnakaribisha. Kila kitu ni kizuri.
Wamesema kila kitu ni kizuri.
Mnakaribisha.
Tuingize mkenge.
Mambo yameenda fresh.
Wasiingize mkenge. Mimi kuna wawili wameshaniambia hao wawili ni wa Yanga, wanajeshi wawili wa Yanga. Sababu wananiambia mimi sio Yanga. Wananiambia wale wako tukuone hapo uwanjani.
Kazi utakuwa nayo.
Kwa hiyo mimi nimechagua mechi kuiangalia kwenye kioo. Kwenye kioo. Naangalia kwenye kioo.
Wanasema ni kama Simba wanajitengenezea mazingira mazuri kwenye hii dabi ya raundi ya pili.
Yes, of course. Simba anachohitaji ni alama tu. Simba hahitaji hela. Simba hahitaji mashabiki wengi. Simba hahitaji chochote kutoka kwa Yanga hivi sasa. Simba anachohitaji ni kutoa arosto ya kumfunga Yanga. Na utamfungaje Yanga? Simba kashindwa kumfunga Yanga mechi 6 mfululizo Benjamin. Simba kashindwa kumfunga Yanga Zanzibar. Simba kashindwa kumfunga Yanga CCM Kirumba, utamfunga wapi kama sio pale?
Na harufu inaonekana kama Yanga bana, na dalili ukiangalia wewe.
Dalili inaonekana kwa sababu kwenye ule uwanja Yanga hajawahi kushinda
hata mechi moja.
Kwenye ule uwanja Simba ana historia nao nzuri.
Uwanja wake kujidai ameuzoea.
Uwanja wake wa nyumbani. Wazungu wanasema home grounds.
Home advantage.
Kwa hiyo Yanga anaingia kwenye hiyo mechi.